Athari za kujichua. Mada ya kujichua ni mada ambayo kwa muda wa sasa imetikisa sana sehemu nyingi ulimwenguni. Imekuwa hali ambayo ina athari kubwa sana katika ulimwengu wa kimahisia na kimapenzi pia. Nitangulize kusema kwamba ni mada ambayo mwanzoni tulijua inawahusu zaidi wanaume, lakini siku za karibuni hata wanawake wameonekana kujiingiza katika hali hiyo. Nianze kwa kusema kwamba nini maana ya kujichua? Kujichua ni hali yoyote ambayo inahusisha mtu kugusa viungo vyake vya mwili katika hamasa ya kuweza kutimiza, kupata ile raha ya kihisia ya uhitaji wa tendo. Basi unakuta kwamba aidha ni mwanamke au ni mwanaume, basi yeye binafsi anagusa sehemu zake, sehemu mbalimbali, inategemea na jinsi ambavyo imemtokea au amejifunza kwa ajili ya kutimiza hisia zake za tendo. Kwa hiyo anaweza akawa mwanamke au akawa mwanaume, kama ilivyo sasa hivi kwamba hata wanawake inawahusu, kwamba siku hizi mara nyingi utakuta aidha mwanamke au mwanamume anajichua, na lengo huwa tunasema huwa inatafutwa sexual satisfaction kwa lugha ya Kiingereza niseme ni hiyo kwamba ile kuridhika na kupunguza hisia za tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa, katika hali hii inaweza ikaanza ikaonekana ni jambo la kawaida tu, ni jambo la kawaida ambalo unaweza ukaona halina athari kubwa, so long as unaweza kupunguza zile hisia ambazo umekuwa nazo, hisia za tendo. Kwa hiyo huwa inaanza taratibu, aidha kwa kuhadithiwa au kwa kuona katika video za siku hizi au kwa kujaribu. Kwa watu wengi inawatokea katika hali hiyo, aidha kwa kusikia, kwa kuhadithiwa, kwa kuona kwenye baadhi ya video au hata mtu kwa kujaribu mwenyewe. Na inapoanza kiukweli haishawishi kama inaweza ikaja kuwa na athari ya baadaye. Huwa haishawishi hivyo. Na changamoto inayotokea ni kwamba inaonekana ni njia ya siri cha kwanza, na ni njia rahisi. Kinachogharimu watu sana kwenye swala la kujichua, huwa wanajifariji kwamba ni njia rahisi na ni njia isiyo na gharama na ni njia ya ubinafsi sana ya kuweza kutimiza ile shauku au hamu ya tendo. Kwa hiyo mtu anachukulia rahisi kwa sababu hagharimiki, haonekani, na anatimiza anachojisikia kutimiza. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi watu aidha mwanamke au mwanaume huendelea mara kwa mara kujichua, anaendelea kujichua akijiridhisha kwamba mwisho wa siku anajua muda ukifika ataacha. Na mara nyingi hali hii hujitokeza sana sana zaidi ya sana kwa watu ambao hawana wenzi, aidha hajaoa au hajaolewa, au saa nyingine hana mpenzi. Mara nyingi inatokea hivyo, na mara nyingi inatokea sana kwa vijana hao wanaovunja ungo na wanaobalehe, ambao swala la mahusiano ya kimapenzi halijaanza, aidha anaona muda bado au anaona aibu au mambo kama hayo huwa yanajitokeza. Kwa hiyo inaonekana kabisa wazi kwamba njia iliyo rahisi, njia yenye gharama fupi, Njia ya ubinafsi ambayo hatapata changamoto kubwa ni kujichua, bila kufahamu kwamba baadaye inaweza ikawa ina madhara. Kwa kusema hivyo, naomba nielezee kidogo madhara ambayo yanatokana na kujichua, aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume. Kiufupi sana, madhara yanayoweza kutokana na kujichua yamegawanyika. Kuna madhara ya mwanzoni au ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Nianze kwa madhara ya muda mfupi. Madhara ya muda mfupi, sehemu yoyote ya mwili pamoja sehemu za siri huwa zinatumika zaidi kwa wanawake na wanaume, lakini kuna sehemu zingine pia hutumika, labda kwa wanawake saa nyingine maziwa, lakini sio kawaida sana, lakini sehemu zinazotumika mno ni sehemu za siri. Sasa kwa hivyo unakuta kwa mfano sehemu ya siri ya mwanaume inapochukuliwa mara nyingi, kuna vitu ambavyo Mungu ameviumba kwa mwanaume ambavyo huwa viko very sensitive. Kwa ile mishipa ya fahamu iliyowekwa kwenye sehemu ya uume wa mwanaume ni kwamba ile huwa haihitaji kuchubuliwa au kuguswa kwa rafu zaidi. Inapotokea sasa mwanaume ana tabia hiyo, anaendelea mara kwa mara, basi ule umakini wa neva za fahamu za ume huwa unapotea taratibu kila itwapo leo. Kwa wanawake ni tofauti kidogo. Wanawake huathirika kisaikolojia zaidi kuliko wanaume. Wanaume huathirika vyote, huathirika kisaikolojia na vilevile huinterfere na zile neva za fahamu zilizoumbwa kwenye sehemu ya uume. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Sasa nizungumze kwa baadaye. Kwa baadaye sasa, athari za muda mrefu ni kwamba mara nyingi athari za muda mrefu zinahusu zaidi wanaume kuliko wanawake. Pamoja na wanawake nao wanazipata kama nilivyosema za kisaikolojia. Kiufupi ni kwamba hasa kwa wanaume ni kwamba inapotokea kwamba mwanaume anapohitaji kuwa katika mahusiano ya jinsia ya kike, unaweza ukawa tayari una changamoto. Na changamoto kubwa ambazo hujitokeza ni kwamba mwanaume anaweza akakosa hamu ya tendo kwa mwanamke, akaona tu ni rahisi basi kujichua kuliko kuwa katika mahusiano na jinsia ya mwanamke. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba hata kama atakuwa na mahusiano na mwanaume na mwanamke kwa maana ya jinsia nyingine, ni kwamba kwenye yale mahusiano wakati wa tendo, hii ni rahisi kumaliza tendo kabla ya wakati. Kitaalamu tunaita premature ejaculation. Hiyo ni athari ya pili ambayo inatokana na hiyo kujichua hasa kwa wanaume. Athari ya tatu ni rahisi sana kwa yule mwanaume kwamba uume wako kwa hauna nguvu ya kuendelea kwa muda mrefu au hata ya kurudia baadaye, inaweza ikajitokeza. Pamoja hiyo inaweza ikawa hata kwa baadhi ya wanaume ambao kwa kawaida inaweza ikatokea, lakini kwa huyu athari inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta kwamba ukiongezea swala la athari ya kisaikolojia, basi mwanaume katika performance ya tendo huwa ni rahisi sana kuwa na changamoto. Ni rahisi kuwa na changamoto. Tukirudi kwa wanawake, mara nyingi sana wanawake wa jinsi hiyo ambao wamekuwa wakifanya hivyo, mara nyingi huwa hawana hamu ya tendo kwa wanaume mara nyingi, na unakuta kwamba wanawake namna hiyo mara nyingi huwa hawawezi kudumu katika mahusiano muda mrefu na jinsia ya wanaume, kwa maana ya kwamba inawezekana kama mwanaume atakuwa hamhudumii vizuri, yeye atakuwa anawaza tu swala la kujichua. Kwa kisaikolojia wanawake huathirika zaidi. Kwa ufupi kabisa, swala la kujichua huwa lina athari za muda mrefu kuliko athari za muda mfupi. Nizungumze labda kwa ufupi kwamba imetokea hivyo, nini kifanyike?
Kwa ufupi sana, swala zima baada ya mtu kujikuta kwamba umeathirika na swala zima la kujichua, hatua ya kuchukua ya kwanza kabisa ni vizuri ukapata daktari, vile vile ukapata kansela. Ukienda na daktari itakuwa vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba atagundua kwamba ilianzaje, imeishiaje na wapi ambapo unapata changamoto. Baada ya hapo atafanya sehemu yake na nyingine atamwachia mtoa huduma anayeweza kufanya counseling. Baada ya hapo basi kuna hali ambayo huwa unatengenezewa ratiba, unatengenezewa na dawa, baadhi ya dawa unapewa kwa ajili ya wewe kurudi katika hali ya kawaida. Inawezekana kabisa. Cha msingi ni kuchukua hatua, ili kuhakikisha kwamba hali hiyo inaisha na wewe unarudi katika maisha yako ya kawaida. Ni kuase tu kwamba usije ukaona aibu. Hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida kwenye jamii na ni mambo ambayo tunakutana nayo kila itwapo leo. Unapokuwa na aibu kujitokeza, kutafuta daktari au kuongea na kansela, ni wazi kwamba hiyo athari itaendelea kuwa na wewe, na kikweli huwezi kuwa na amani au na furaha katika mahusiano, aidha ndoa au hata mengine. Itakuwa ni changamoto ya siku kwa siku. Kwa hiyo kama kuna hali ya namna hiyo, wewe mwenyewe, ndugu yako